Tarehe 26 Aprili mwaka 1964, Jamhuri ya Tanganyika chini ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nafurahi nimemwona kijana wake hapa ndani leo. Lakini pia Jamhuri ya Zanzibar chini ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume ziliingia mkataba wa kuunganisha nchi hizi mbili huru kuwa nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu na urithi mkubwa wa taifa letu, na hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kuuenzi pamoja na kuelimisha umma kuhusu siku hii muhimu katika historia ya taifa letu na umuhimu wake katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika pande zote mbili za muungano. Ndugu washiriki, imekuwa ni utamaduni wetu kuadhimisha sherehe za muungano kitaifa kwa gwaride maalum na burudani katika uwanja mahususi, aidha hapa bara au kule visiwani. Lakini kwa mwaka huu, kutokana na tukio la hivi karibuni ambapo nchi yetu iliondokewa na mmoja wa mashujaa wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, tuliamua kwamba badala ya sherehe tuadhimishe muungano wetu adhimu kwa kuwa na kongamano hili. Kwa busara za mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya uamuzi kwamba mwaka huu tuadhimishe muungano wetu kwa kufanya kongamano, ameagiza kwamba fedha ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya sherehe za muungano mwaka huu basi zitagawanywa kwenda pande zote mbili za muungano, na kila upande utaamua namna ya kutumia hizo fedha kwa shughuli za maendeleo.